Hivi washemeji, wewe unakumlaza dadangu na njaa? Na dadangu kaniambia hii ni wiki ya pili. Haujampa huduma yoyote, hajakula chochote, analala hivi hivi. Kwa nini?
Ah, makubwa madogo yana nafuu. Eh bwana Shemu, unajijua kama wewe hauna akili timamu. Wewe na mdogo wako wote hamna akili timamu. Mimi napambana, naenda kutafuta maokota nimekosa. Nifanye vipi? Nifanyeje sasa? We kama una maokoto hapo nisaidie nikampe ale. Sana njaa.
Aha, sasa hizo ni dharau. Yaani mimi nitoe pesa yangu mfukoni nitafuta kwa jasho langu nikupe wewe kampe dadangu.
Umeona ugumu wa kupata pesa ulivyo? Umeshinda kutoa kibunda kwa sababu hauna kazi ya kufanya. Ndio maana umemsikiliza dada yako na umekuja kuniambia upuuzi kama huo. Wewe na dada yako wote wanawake.
Eh? Poa. Hivi wewe aliyekuja kumuulizia Felista umemuona leo?
Hapana, sijamuona.
Au hujamuona kabisa?
Sijamuona.
Ah, yule mwanaume ni mbaya. Kama ni mwanaume wake. Ah, mimi ndo midudu asiyerepo. Alibakia kabisa, yani hafai. Yule baba amekoma kuliko madeni tulionayo. Shida tupu. Mweusi kama giza.
Mama mdogo, wewe si ndio unakula vitu vyake wewe.
Wewe na wewe punguza kama mdomo. Hata kama ni shoga yangu, kama ndo unakula vitu vyake. Mwanaume gani wewe? Mimi mwenyewe namshinda wewe na uzee wangu. Wewe hapana wewe.
Vipi?
Wewe Shemu akuja kuniambia mimi eti dada yako alala na njaa. Kama alala na njaa na wewe si uje ulale na njaa, yaishe. Mimi na wewe ni chanya kwa chanya, hatushikamani, sawa? Ila mdogo wako yule yeye ni asi, mimi ni chanya. Kwa hiyo tunanatana. Wewe taarifa za kutoka kwa mdogo wako bila kunisikiliza mimi, huo ni upuuzi na ni wenda wazimu.
Unaleta kiburi eh? Sasa nakuambia hivi, nakuja kwenu kuja kumchukua mdogo wangu.
Hicho kitu ndio kwa nakitaka mimi. Muda mrefu nilikuwa nasubiria hayo majibu. Njooni sasa mumchukue mdogo wenu. Ila mkija kumchukua mdogo wenu njooni na kibunda changu. Nimetoa hela pale, sijamuoa bure yule binti. Nimemtolea mahali baba. Tena na sherehe kubwa. Nilipeni madeni yangu yote, nileteni kibunda. Kwa maana sasa hivi kibunda ni bora kuliko mwanamke. Kula chuma hicho. Baridi.
Unajifanya jeuri. Mwanzo tulikupatia kwa sababu ulikuwa na maokoto. Sasa hivi hauna maokoto. Tutakuja mapema tu kuja kumchukua dada yangu.
Mbona mmenyamaza, simuendelee? Eti nimesikia vizuri tu. Oh, sijui yule mwanaume ana sura mbaya. Hivi mlizania hizo hela zinatoka kwenye sura nzuri? Hizo hela mnazoziona humu ndani ndio zinatoka kwenye ile sura mbaya, sijui mnaelewa? Afu na wewe endelea, nitakuja kupiga mtu humu ndani, yani nitapiga humu ndani.
Kwa nguvu gani uliyokuwa nayo shoga yangu? Kama unaweza njoo nifate nikuonyeshe.
Yaani wewe ngoja, nguvu nitazipata tu. Nyesi mnanichezea. Waangalie kwanza.
Ah, shughuli ipo. Hey, hapana kwa kweli.
Sister, ndio maisha.
Hawa hapa.
Hey, tena mna
Mwache mke wangu, mwachie wewe, mwachie demu. Mwachie.
Hey, jamani mimi nimekuja kwa wema tu hapa. Lakini nashangaa kuna mimawe, sijui kuna nini hivyo mimawe mnataka mumpige nani?
Mamdogo! Mamdogo!
Nini tena nini? Nini shida?
Mamdogo huyu kachukua hela zangu.
Mimi mamdogo hata sijachukua hela yake.
Amechukua sasa hivi?
Ndio.
Mkague. Mkague. Si unaona hana.
Mamdogo huyu ana hela zangu kachukua.
Sasa kama amechukua sasa hivi ziko wapi pumba? Kwa kuna masuala kunisumbua sumbua.
Kwa hiyo mamdogo.
Kwa hiyo kitu gani?
Baba, leo zali la mentali hili. Sawa? Wewe umeyakanyaga, umeyatimba.
Tunakutana kule mtaani na niambia unakuja kumchukua dada yako kinguvu, mpumbavu nini? Nikaenda kuomba usaidizi hapa.
Hivi ukakuja utakuwa lini wewe? Kumbe unaongea mambo ya kipumbavu. Na wewe unakwambia tunaongea masuala ya kuondoka hapa nyumbani.
Naijua hiyo, sawa? Sister, ongea nao hao.
Hey, hapo hapo nilikuwa napasubiria. Hivi unajikuta nani? Eh? Yaani utoke na huko uje kumchukua mwanamke wetu. Wewe kama nani? Wewe ndio umemwoa. Sasa sikia nikwambie. Kaka, si unanijua mimi? Nishie kukupiga ukazimia siku hizi. Sasa jichanganye, nitakunyoa hizo nywele kwa panga. Mpuzi nini wewe?
Afu edemu, mimi sipendi dharau unajua.
Eti wewe demu, unachukuliaje mimi?
Ile hela nilokupa.
Wewe hela umenipa saa ngapi?
Hii mamdogo, si nimekupa sasa hivi mbona nakimbia natoka ndani.
Alafu wewe ni mwizi na uongo nao ni muongo. Umenipa saa ngapi mimi hela? Ngoja nimwambie.
Basi basi mamdogo basi.
We si nimwambie kwamba umechukua hela.
Basi aishe mamdogo basi.
Narejesho leo hela imekuja tupu hivi hivi nikaanza kukurudishia hela. Hujanipa hela we tulia. Ase pumbavu.
Wewe, baharia uso dem, sawa? Tena ujikaze mtoto wa kiume. Na kuona muda mrefu hapo unatoa ulimi kama kenge. Nini nini nini? Unamtaka dada yangu nini? Kama unataka sema.
Jamani mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Jamani mimi nimechoka na haya maisha. Nimechoka kuishi kwenye hii familia. Nimechoka. Mnanitia stress kila siku. Mnanichosha.
Na wewe kama umechoka toa hela zetu uondoke. Kaka, tumeshamaliza kazi hapa. Mkeo ndo huyo karudi nyumbani. Akakupikia chakula ule na ule unenepe. Siku zote umekonda konda tu hapa kama simizi.
Kujibu nionekane mbaya.
Sasa jichanganye.
Pole baba. Naona hiyo tsunami umeyavagaa mwenyewe umeyatimba. Haya, huyo ukimuoa ukamnyima unyumba, si umeisha wewe ndani. Bora mimi. Yangu nipigie basi nile.
Ah, Felista, mambo freshi.
Poa, niambie.
Ah, nilikuja nyumbani kwenu kukuulizia, sijui umepata ujumbe wangu.
Ya, ujumbe nilipata ila nilikuwa busy busy kidogo.
Ah, okay. Anyway, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sasa afu unajua sina namba yako, ndo maana nimeshindwa kukutafuta. Kwa hiyo naomba uniachie namba yako, afu baadaye mida ya saa 10 saa 10 hivi nitakutafuta.
Sawa, leta nikuandikie.
Ah, Felista. Felista, unajua wewe ni mzuri sana.
Sister, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Samahani, wewe mwenyeji maeneo haya?
Ah, ndio.
Okay. Nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Maongezi yapi yani?
Naona kama una haraka sana. Sema nini? Nisaidie namba yako.
Hivi kaka una heshima kweli? Hivi mimi wakuniomba namba? Kwa jinsi ulivyo unaweza kuniomba mimi namba?
Sasa kwani kukuomba namba kuna ubaya jamani?
Mimi ni mke wa mtu. Unanisimamisha mazingira kama haya, unaniomba namba. Wewe huoni aibu hiyo?
Yaani wewe ni mzuri, sio kama yani yule mwanamke wa juu juu kama yale maembe ya kuokoteza. Kusema kweli unanikosha sana.
Ya kweli hayo?
Ah, ni ya ukweli Felista. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho nitakuwa nadanganya nafsi yangu. Naongea kitu ambacho kina ukweli.
Sawa.
Okay, basi asante kwa kunipa namba, ila baadaye saa 10 nitakutafuta.
Basi sawa.
Na ndio maana nikakwambia vipi, nisaidie namba yako. Nitakutafuta ili nikwambie ninachohitaji kukwambia. Sikutaka kusimamisha hapo kwa sababu nilijua una haraka.
Wewe kaka we, naomba usinitibue. Tena usinitibue. Si kwamba ukikutana na mimi tena uwe na heshima. Na usiniambie mambo ya kipumbavu pumbavu kama hayo.
Kwani mke wa mtu ndo aombi namba jamani?
We, yaani afadhali hata tumekutana hapa. Unaona hizi kwato hizi baba, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Mbona niangalia sana?
Nashangaa unaniambia kwato wakati ni mguo.
Ah, samahani, tuachane na hayo basi. Sawa. Baba, ushauri wako nimeufanyia kazi. Nimeutendea haki 100%. Nikaongeza za kwangu 20%. Uliniambia nimnyime mwanamke kibunda kwa siku hiyo Moja. Mimi nimemnyima wiki nzima. Sasa baada ya kumnyima wiki nzima marejesho yake, kaenda kwa kaka yake. Kaka, nyoko nyoko nyoko, kaukwaja nishindisha njaa, sijala na kula usiku tu. Kaka yake kaja na marasta yake. Kaukwaju, unataka nini? Unataka nini? Vurugu. Nikasema mimi mwenyewe sina sister mgovi, nikamkodisha. Nikampa 2,000. Tukaenda pale. Tumekinukisha baba. Nilivyokuwa na ugwadu wa ugovi. Namtaka mdogo wangu, nikasema hapa mumchukue bila kushusha kibunda na mahali nilotoa ng'ombe hizo tatu.
Hivi ndo nafika?
Ndio.
Basi sawa, wewe ingia ndani nitakukuta hapa.
Yaani hapa nilipo Yusufu na masaa haya matatu. Hapa penye nyumbani nimetoroka.
Basi hata kesho utaondoka, kwa maana unatakiwa ulale hapa.
Ah, bwana unanifurahisha sana. Unanifurahisha sio kidogo. Alafu kingine kweli mwanafunzi umekuwa mwalimu. Yaani umefanya kitu kama hicho. Oya. Sema okay.
Okay.
Good.
Good.
Yente.
Yente.
Yaani kusema kweli hili jambo umelifanya ipasavyo. Sasa sikia. Endelea kukaza mle mle, usitoke kwenye key, usitoke kwenye leli, ukaenda pembeni, umeona? Kwa hakikisha yule mwanamke umhudumie. Mwanamke unapompa hela ni upumbavu, kwa sababu anataka kunyanyasa huyo. Ukimpa hela anaenda kumpa mwanaume mwingine. Unampa hela, singine anaenda kununua mavitu anayaweka ndani. Siku mkiachana, pasi kwa pasi tugawane. Sasa hiyo ni akili. Sasa wewe kaza, kaza, yani ongeza kabisa. Lakini hapo kwenye wiki naona kama umetreza sana. Utasababisha umuue mtoto wa watu au utasababisha afanye mambo mengine. Kwa hiyo cha kufanya punguza punguza, iwe hata siku 2, siku 3. Japo najua hapo huwezi ukakosa hata vihela.
Mimi nilikuwa kutegemea kwenye ushauri mzuri, sasa hivi umeanza kuwa na ushauri kama mwanamke.
Sio kweli. Siwezi kulala hapa. Maana kule ndani show ya mamangu mdogo naielewa mwenyewe.
Kuna mawili uchague. Aidha ubaki ndani nikukute au la tutaonana kesho. Sawa.
Nilale hapa.
Shauri gani ya kipumbavu kama huo? Unaona hii simu imejaa kibunda. Nisingembania huyu mtoto nikamnyima hela wiki nzima, nisingepata hichi kibunda. Sasa nimejiongeza kama mwanafunzi. Umenipa mtihani, nimeufanya, nimejiongeza. What is reproduction? Mimi nikakuelezea pale afu nikakuwekea na mifano, nikakucholea mshedede. Bado unanikosesha. Sasa malipo yake mwalimu, kula chuma hicho.